Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumesikia habari inayozungumza kuhusu masuala ya asili ndio kweli wa Uislamu, na ni mlango mrefu sana kama alivyozungumza, na mlango huu nataka masaa mingi kuwe kufahamisha, lakini bihasbil wakti huwa ni ile kutadarak. Wanazoona wakituambia mala yutrakul kullu la yutrakul kullu, ikiwa masala huwezi kuyabainisha yote, lakini utadarak. Ikiwa kwa mfano kwenye meza umeletewa chakula kila sampuli, huwezi kukila chote, basi utadarak hapa, utachukua pale pale. Na kuhusu kadhia ya ukweli, Saidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, khalifa Amirul Muminina, alikuwa akiweka kijiwe kwenye mdomo wake, kijiwe. Wakati huu ukionekana ametia kijiwe kwenye mdomo, ikakuwa ni sinema, watu wakakuzungumza, ikawa tena gumzo, wewe tunaona jamaa fulani ametia kijiwe kwenye mdomo. Siku hizi utakaonekana usonda peremende, marungi na mirungi, yaani mdomo tafuna kitu cha kueleweka. Lakini Saidina Abubakar alikuwa akiweka kijiwe, akaulizwa, mbona unaweka kijiwe? Asema sije nikazungumza jambo ambalo si zuri, kwa sababu wanaoziona watuambia idha asbaha alinsanu tasaraa fi aladhau ila allisan, binadamu akipambazuka asubuhi viungo vyote huwa mazungumza na ulimi. Mwambia idha awajta awajna, ukienda sawa ulimi na sisi twaenda sawa. Idha atadalta itadalna, ukienda majongo ukienda sawa, basi sisi tuko na wewe vile unavyoenda. Idha awajta, ukienda majongo, awajna, na sisi tutaenda majongo. Idha atadalta, ukinyoka, itadalna, na sisi tutanyoka njia sawa. Sasa ulimi hauna mfupa. Wa hal yukabu nnasu yauma alqiyama illa fi hasaida alsinatihim, watu wataburutwa siku ya Kiyama kwa sababu ya ulimi. Ulimi wazungumza nalo litaka, na ndio usukani kubwa sana ya mwanadamu. Zungumza ukweli na urongo utapanga. Kama ni mtu mfano, wale wenye kupenda, wale watu wana ushawishi mkubwa wa kupenda wasichana, wasichana kupenda wavulana, atatumia ulimi wake amdanganya yule anayemtaka mpaka ingiane. Wale wenye kutombiwa ingie kwenye box, ni ukweli na urongo wake. Kama ni mvulana amempenda msichana, basi hakuna atakalolitumia pale, ni urongo mtupu. Mwambia mimi nakupenda, nimetembea mpaka India, niwaona maactress wote kule, kina Hema Malini, kina nani, haya, lakini sikumuona mwanamke mzuri mrembo kuliko wewe, India nzima hii. India. Haya, usiku silale na usiku walale, kula sili na hula kashiba, ukitembea barabara sioni una giza na yote tembea vizuri, ashikwe mkono. Sasa ataka huyu aingie ndani ya line, amwambia nikikuona mimi roho yangu hudunda kama ngoma hiyo, na akimuona ametulia. Na kwetu kuna yadi ya magari, akali yangu ana yadi ya magari na hana hata baiskeli. Haya, sasa ikiwa ankali yako una yadi ya magari, kwa nini usipate moja? Na Lakini hana tabaiskeli, amuingiza mwenzake kwenye urongo na aingia na kweli. Basi mimi nikikuona sina raha, usiku wanalia tu. Basi yule msichana, usilie basi, mimi basi pia nakupenda, hivyo unavyozungumza pia nakusikitikia mimi. Basi kama unipenda kweli njoo tuonane. Msichana watu wameingia kwenye boksi kwa sababu ya urongo. Na ndio mambo yaliyoko, danganyana tu. Mtoto akwambia mimi na nyumba nzuri nauza nyumba kinanda, kumbe ameipaka paka brashi na rangi, lakini ya udongo, inyesha mvua yaenda na maji. Si useme tu nyumba yangu ya udongo, kuna shida gani? Ama mwanamume ataka kuoa, zile nywele zake enda kuzipaka rangi nyeusi zote, onekane ni mtoto mdogo, onekana young star. Mdogo mwenyewe kumuona bwana hajazeeka, kumbe ana miaka 70. Siku hiyo akisahau kutia dawa zile nywele, shaonekana ndio huyo. So lorongo dhihiri siku hiyo, lakini tayari sasa lile analolitaka shalipata. Haifai kusema urongo. Yani tayeb, leo insha Allah taala tutaingia kwenye Suratul Fil. Ni sura yaelezea habari ya ndovu. Tumetoka kwenye Suratul Quraish, elezea habari ya Makureshi na masala ya Alkaaba. Mwenyezi Mungu aliwakirimu kwa sababu ya Alkaaba, akawapa chakula, at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na wao waliambiwa wamwabudu Mwenyezi Mungu, waliabudu rabba hadha albayt, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa chakula na wameaminisha na hofu, kitembea kwa miguu kutoka hapa mpaka kule bila shida yoyote. Sasa kisha Mwenyezi Mungu akaielezea Suratu Al-Fil. Baada ya kutoka, angalia silsila ya Qur'ani, tumetoka kwenye Suratu Quraish tukaingia kwenye Suratul Fil. Kuna munasaba mkubwa sana, na hapa kote kuelezewa masala ya Al-Kaaba. Kwenye sura hii Suratu Quraish yaelezewa masala ya Al-Kaaba, nyumba tukufu, na kwenye Suratul Fil pia yaelezewa masala ya Al-Kaaba. Ni munasaba mkubwa huu na kuonyesha Al-Kaaba ni nyumba kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii ni makia, iliteremka Maka, na sura kama hii aya zake si nyingi, ni khamsu ayati, ni aya 5, lakini ina mafahumu kubwa sana na maana yake ni kubwa sana, yachukua masaa mingi kuielezea sura kama hii, lakini insha Allah taala tutatadarak wakati kuelezea tafsiri ya sura na maana yake ili tupate faida sote insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuambia alam tara, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuambiwa sisi, alibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab. Je, hukuona kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, namna gani Mwenyezi Mungu alifanya kwa wale watu wa ndovu. Alam tara, hii hamza ni ya taajubi, ya kustaajabisha. Hamza za istifhami ziko nyingi kama walivyoelezea wanazuoni wa balagha. Kuna hamza ya taajubi ya kuonyesha kustaajabu, hamza ya taswia kuonyesha hii na hii sawa ni hii, ama chagua, ikhtar hadha ama hadha. Kuna hamza ya inkari kuonyesha kukanyusha na nyingi. Kuna hamza ama istifhamu ya hakika na alistifhamu almajazi ya kimajazi ya metaphor ama metaphorical, ni istifhamu lakini si ya hakika.
Kama vile inapokuja masala ya tamani na mengineo katika lugha ya Kiarabu. Ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukuona namna alivyofanya Mola wako rabbuka bi ashabil fili, kwa watu wa ndovu. Hapa imekuja neno rabbu, haikuja neno ilahuka. Mwenyezi Mungu akusema alam tara kaifa faala ilahuka, ilahu ya Mola, lakini imekuja rabbuka kwa sababu nyuma huku imetangulia Mwenyezi Mungu atuambia kwenye suratu Quraish, falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Bwana mlezi wa nyumba hii. Mwenyezi Mungu ndiye mlezi, ndiye mwenye kulea na mwenye kuiangalia Alkaaba, wa rabbul Kaaba, ndiye Mola wa Alkaaba, mlezi wa Alkaaba. Watu wote huenda pale wakafanya mambo yao, wakafanya tawafu, sa'i baina Safa wal Marwa, wakanywa maji ya Zamzam, wakatembea kwenye haram, wakaswali rakaa mbili mamilioni na wakarudi salama salmini. Mwenyezi Mungu ndiye anayewatunza na kuwalea. Kwanza zama hizo, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni Rabbul Bait, Rabbul Kaaba. Sasa hapa Mwenyezi Mungu atuambia alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ukuona Mwenyezi Mungu namna alivyofanya kwa watu wa ndovu. Ashabil fil, kuna ashabul qarya. Hii ashabi ni katika jamu kila kwenye grama kuna afulu, afalun, afilatun na filatun. Ashab jamu ya sahibi, wale watu au marafiki waliosuhubiana na ule mnyama. Sahibu ni rafiki, ama yoyote anayesuhubiana na kitu itwa sahibi, ambaye uko karibu na kile kitu, kama vile Mwenyezi Mungu akituambia ndani ya Qur'ani, wasahibi biljambi, na ule rafiki ambaye uko kwenye ubavu wako, marafiki wako. Na kuna marafiki wazuri na kuna marafiki wabaya. Alaika biitikhadhi al-adadi rufaqa, usiwafanye marafiki wabaya kuwa ndio marafiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia al-akhillau ba'dhuhum yawmaidhin aduwwun li ba'dhin illa al-muttaqin, marafiki siku ya Kiyama watakuwa maadui. Wale marafiki na maskani zile zilizokuwa hazina maana, siku ya Kiyama wenyewe kwa wenyewe watalaumiana. Hata ukisoma kwenye Suratul Arafi, wale waliowapoteza wenzao siku ya Kiyama watawalaumu, waambia nyinyi ndio mliotupoteza wale wafuasi. Wale viongozi watawaambia sisi hatukuwapoteza, nyinyi wenyewe ndio mliotukua kwa taasisi. Kwa hiyo kuna rufaqau sui, alaika bisuhbati al-addadi fa inni kad raaitu fasada al-mar'i suhbata al-addadi. Mshairi mmoja tuambia, wata kusuhubiana na watu waovu, mimi nimeona ufisidifu, uharibifu wa watu kusuhubiana na watu waovu. Ukitaka kubundikiwa katika maisha, nenda kasuhubiane na watu wabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitutahadharisha katika hadithi asema, iyyakum waljulusu fi turuqat, na tahadharisheni kukaa kwenye njia, msikae mahala bandiani watu wakipita wanawake. Masahaba kumwambia Mtume, la nabudda, hatuna budi ya Rasulullah kukaa. Mtume akamwambia basi fatu tariqa haqahu, njia mpe haki yake. Keti njiani basi funga macho, usifanye udhia audhi kwenye ile njia. Kufanya maskani wewe na marafiki mwakaa katika maskani yale, kukawa hakuna amani. Kwa hiyo kuna urafiki mzuri na urafiki mbaya, na kitu kusuhubiana na kitu itwa al-ishab.
Wale masahaba wakaitwa sahabatu Rasulillah kwa sababu walikuwa wamesuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimuona sahaba nani? Kullu man raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala al-islam, kila aliyemuona Mtume na akamwamini na akafa katika Uislamu huitwa sahaba. Wengine wakaondoa sharti ya kumuona, sema kuna masahaba wengine walikuwa vipofu, hawakuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walimwamini, basi pia hao masahaba. Kuna wengine walikuwako wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakumwamini, kama kina Abu Jahal. Abu Jahal alimuona Mtume lakini hakumwamini, kwa hiyo haitwi sahaba. Ule mfalme wa Ethiopia An-Najashi, yule alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakumuona, haitwi sahaba, lakini mtu mwema. Hata alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia salatul ghaib An-Najashi. Kwa hiyo kusuhubiana ni kuwa karibu ama pamoja, sahibi biljambi wa bin sabil. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisuhubiana na Sayyidina Abubakari kwenye gharu Hira. Qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sayyidina Abubakari aliwaona maadui akichungulia kwenye gharu Hira, kaanza kulia. Mtume akamwambia usihuzunike, Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi. Kwa hiyo sahib ni rafiki ama ni mtu uliosuhubiana na yeye. Hata wale ashabul qarya, watu wa kijiji, ashabul bustani wametajwa ndani ya Qur'ani waliposema idha aqsamu la yasrimunnaha musbihina wala yastathnun fatafa alaiha taifun min rabbihim wa hum naimun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin. Kuna baba mmoja ametajwa ndani ya Qur'ani, alikuwa na shamba, aliligawanya mara tatu lile shamba. Sehemu moja ya maskini, maskini waingie wakichukua wanachokitaka. Sehemu ya pili yake yeye mwenyewe, ameweka fence, ingia akachukua. Sehemu ya tatu ni ya kulipia gharama ya shamba, yaani yale mazao yakiuzwa, si walipia ile gharama ya wafanyikazi na nini. Basi shamba lake likawa la nawiri kweli kweli. Baadaye yule mzee akawa mwenye kufariki. Famata hadha alwalidu wa mata hadha almutabarri'u, huyu mwenye kujitolea baba. Na kawaida baba akiwa na mali, baba akiwa na kampuni, akisha kuondoka mara nyingi mambo huharibika, mara nyingi sana. Wale watoto watagombana, kila mmoja ataka chake, fujo limeingia. Angalia kama mfano Mombasa Cement, yule mzee na hao walioko tofauti, yule alikuwa ni yule na hao ni hao, na wengine pia wako kama hivyo. Hatuseme hawasaidii hawa, la, mashallah, jitolea na wao pia, lakini si rahisi kuwa kama yule. Sasa angalia namna alivyojitolea. Sehemu moja ameitolea kwa maskini. Jamaa kaona, baba yetu alikuwa mjinga, yaani shamba akatoa nafasi, mlango wake uko wazi, maskini aingie akachukue maembe bure, korosho, haiwezekani. Sasa fanya nini? Ashabul bustani hawa wakasema, sisi tutarauka twende tukavune kila kitu kwa magunia, vikapu, toka mapema, si wavune ile sehemu ya baba yao tu waliowaachia. Basi wakaona haa, shamba zima na ile sehemu ya gharamati pia ile ya tatu pia wakavune kila kitu. Basi Walipotoka leo asubuhi, wakenda wamechanganyikiwa. Mwenyezi Mungu aliuleta moto kutoka mbinguni, ile shamba lote likachomeka. Fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin anigdu ala harthikum in kuntum sarimin, aja twendeni twendeni. Walipoenda wakapata shamba lote limechomeka, wachanganyikiwa, ndilo silo. Leo sawa laumiana, tukwambia tusifanye mambo kama haya. Sema ni wewe, kila mmoja mshika mwenzake, ni wewe. Lakini maji yalishakumwagika, hakuna tena. Kwa hiyo kuna ashabul bustan, ashabul qarya na ashabul fili. Ashabul fili ni wale waliosuhubiana na ndovu akiitwa Mahmud, walimpa jina ndovu Mahmud. Na wanawazuoni wasema miongoni mwao Ibn Kathir, baada ya Mahmud kulikuwa na ndovu ndovu wengine wadogo wadogo hivi pia na wao walichukuliwa kwenda kuvuta Alkaaba. Akuchukuliwa simba. Simba si rahisi katika kuvuta. Simba ni mnyama adui adui kuvamia hivi, lakini ndovu ni mnyama wa kutumia nguvu na kosi. Waliona sisi ndiye ya kuvunja Alkaaba kumchukua huu ndovu, akamchukua. Na ule mfalme akiitwa Abraha. Abraha alikuwa ni mfalme wa Yemen na alikuwa si Muislamu. Sasa yeye kaona njia nzuri ya kuharibu watu wasende kuabudu Maka ni kujenga kanisa. Fabana kanisatan kabiratan fi aljazirati alyamaniya, akajenga kanisa kubwa sana Yemen. Basi akawaalika watu kwenye kanisa waje kuabudu pale, akawa waenda. Sasa fajaa rajulun min aljazirati Saudia, akaja mtu kutoka Saudia katika familia ya Banu Kinana, familia ya Banu Hashim. Akaja aliposikia kwamba kumejengwa kanisa kubwa huku, watakuharibu watu wasende Maka waje Yemen. Basi akaenda mpaka kwenye ile kanisa, akalikojolea, akalitia mawe, akapakapaka kila mahali. Basi huyu jamaa waenda kuabudu asubuhi, waingia kwenye kanisa wakapata limechafuliwa. Nani fanya haya? Abraha akapata habari kwamba ni mtu mmoja kutoka sehemu za Arabu amekuja akachafua, na si uzuri kwenda kuharibu maabadi ya mtu. Mtu ikiwa na mahala mwenyewe muabudu ama nyumba ama uwanja, wewe ukienda pale ukamharibia haribia, basi katika Uislamu hatukuamrishwa. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, lakum dinukum waliya din, there is no compulsion in religion, hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Huwezi kumtendesha mtu nguvu licha dini, hata kula huwezi kumlazimisha mtu ale chakula unachokitaka wewe. Leo nitakupikia biriani ya mayai, asipende. Ah, biriani ya mayai upendi? Ah, basi sasa mpike chakula gani? Mimi nataka sima. Sima chakula sima. Sasa wewe mlazimisha mtu kitu hakipendi, kama kizuri, kila mmoja na mapenzi yake. Basi alipopata habari hiyo akapanga jeshi yeye, watu wengi sana na ndovu wakamchukua kwenda kuunda Alkaaba. Na wanazuoni wasema wadhalika, na hilo la kwenda kuvunja Alkaaba kana fil ami alladhi wulida fihi nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie. Kisha kwenye sera imeandikwa kuwa Mwenyezi Mungu alimwangamiza Abraha na jeshi lake ikraman liwiladatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ya kutukuza mazazi ya Mtume. Mtume ni mtu mkubwa. Siku ya kuzaliwa kwake Na mwaka ule ndio mwaka Abraha alipoangamia na jeshi lake, kwa sababu amezaliwa kiumbe mtukufu, haja kuongoza dunia, haja kuondosha masanamu kwenye Alkaaba, aja azaliwa ndani ya mji mtukufu wa Maka, afdalul khalqi ala al-itlaq, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wale majini waliokuwa wakienda mbinguni kusikiliza siri walipigwa vimondo mpaka wakawa husema wao kwa wao, asharun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, kuna jambo baya limetokea katika dunia, kuna shari ama kuna kheri yataka kutokea katika dunia. Watu walikuwa hawajui, mbona kubadilika sahihi, kila tukipanda kupigwa vimondo. Walikuwa nyuma wakipanda hata habari free, wakisikiliza zile siri. Majini wana nguvu, Mwenyezi Mungu amewapa nguvu, wana mbawa za kuruka kupanda mpaka juu kule, kisha wakashuka. Na miaka yao ya kuishi mingi, majini wengine wanaishi miaka 500, wengine nafikiri wako mpaka sasa hivi kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miaka mingi. Kama hawa wanyama chura, kama sijakosea, chura huishi sana. Chura nadhani miaka 400 kama sijakosea. Fika waangalia siku za mvua, angalia sasa hii ketea kuna kitu, lakini siku za mvua uko chini huko kwenye majabali huko, wengine ni kubwa kweli kweli, na huishi miaka mingi. Kwa hiyo hawa majini wakawa husikiliza zile siri, kisha baadaye ikafungwa ile milango mbinguni kule. Mbona imefungwa milango sahihi? Kwa sababu liwiladatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume amezaliwa mtukufu, amezaliwa. Kwa hiyo wakafungiwa zile nafasi za kupanda juu. Sasa hawa watu wa ndovu wakapanga jeshi kubwa kwenda kuvunja Alkaaba. Ndovu mwenyewe akampa jina zuri Mahmud. Fajaa bilfili alladhi yusamma Mahmudan wajaa bil afyali alkathira, na vindovu ndovu vingine pia ikachukuliwa kwenda kuvunja Alkaaba. Kenda wakaingia mpaka Abdul Muttalib alipoenda caretaker wakati huo wa Alkaaba, kaja wakamwelezea kwamba sisi tumekuja kuvunja Alkaaba. Abdul Muttalib akamwambia hii nyumba ya Mungu, shauri zenu. Sasa swali liko hapa, kitu chochote wewe ambacho kwamba hukitaki una haja kwenda kukiingilia, hasa ikiwa kitu chenyewe chafungamana na Mola wako. Alkaaba nyumba ya Mungu, useme mimi nitaenda kuvunja Alkaaba. Alkaaba ni nyumba yaangaliwa na Mwenyezi Mungu ile. Hata katika hadithi tuambiwa min alamati saa, katika alama za kiyama kuna alamatul kubra wa alamatu sughra, kuna dalili za kiyama kubwa kubwa na dalili za kiyama ndogo ndogo. Miongoni mwa dalili kubwa ya kiyama kwamba Dajjali atakuja, lakini hatoingia Maka na Madina. Dajjali atakapokuja atatembea dunia nzima, lakini Maka na Madina hatoingia kwa sababu mahala patukufu. Sasa kitu chochote ambacho kwamba ni kitukufu usikiingilie, ni hatari, waweza ukapata laana. Mfano, mtu amtukane Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wale waliofanya watu wa Denmark wakawa kuchora cartoon, kosa makubwa. Sasa Mtume amekutia shida gani wewe? Ama ondoka kojolee Qurani, kitabu kitukufu, ama Muislamu aende akakojolee Biblia, si uzuri? Kitabu kile cha watu wengine, kama si chako wewe. Lakini kuna watu wenyewe wanakiamini, wakisikia kwamba wewe umeenda kukojolea Bible na wao wataenda kukojolea Quran. Mwenyezi Mungu atuambia, wala tasubbu alladhina Usiende kwa watukana watu ambao kwamba wamekanusha, fayasubu llaha adwan bighairi ilmin, na wao watamtukana Mungu. Ukimtukana mtu si kwa Muislamu, na yeye atamtukana Mola wako, kwa kuna faida gani? Kwa hiyo toa heshima ya vitu, uwe na heshima ya nyumba za Mungu, heshima za watu, usiharibu kitu cha mtu. Waman yuadhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, tukuza vitu ambavyo vimetukuzwa na Mungu. Hajarul Aswad ni jiwe limeteremka kutoka mbinguni, lile jiwe tukufu. Ile nyumba imeelekeana na Baitul Maamur, mbingu ya saba, mahala patukufu pale, ulimwengu mzima uangalia pale. Swala yako haisii mpaka uelekee kule. Sasa utakwenda kuivunja nyumba ya Mungu, ni hatari kubwa. Kwa hiyo kuna bwana mmoja nasikia sehemu za Zaire alikojolea msahafu, lipura ile pipe ikawa yake kapura kweli, kwa kinyume wale wazungu watuambia out of imagination, kwa sio ile ya kawaida. Utaenda vipi kukojolea msahafu kitabu cha Mungu, hata kama ukitaki, hata kama mtu humtaki kwenye siasa, kwenye kura hizi, wapiga kura fulani, mimi simpigii kura, lakini usimtukane, sema tu mimi wangu fulani, lakini usiseme yule hafai, wako ndiye wafaa, basi akichaguliwa naye pia hafai. Sasa tusemeje? Na ikiwa amechaguliwa naye hafai, hai sasa utasema nini? Wewe sema tu mimi mapenzi yangu ni ya huyu, nampenda huyu, lakini usiseme fulani hafai, fulani hafaa, fulani kadhaa. Hiyo ndio uletele bughudha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza hawa watu ndogo. Akasema ndani ya Qur'ani, alam yaj'al, amwambia Mtume hakujalia Mwenyezi Mungu kaidahum, vitimbi vyao, fi tadlili, viko katika upotevu mkubwa ama maangamivu makubwa, fi hilakin au fi dalalatin, vitimbi vyao walifanya vitimbi kadu, na Mwenyezi Mungu akawalipa kutokana na vitimbi vyao. Mwenyezi Mungu hakuwafanya vitimbi, aliwalipa. Na hapa kuna mushakala. Mushakala ni kuwa kuna maneno yamefanana lakini tafsiri ikawa tofauti. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wafanya vitimbi. Akitafsiri kwa Mwenyezi Mungu naye wafanya vitimbi, wa akidu kaida, Mwenyezi Mungu asema na mimi huwalipa kutokana na vitimbi vyao. Hii huitwa mushakala. Qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, fanyeni, Mwenyezi Mungu huona na mtume wake na waumini. Pale kuna kuona kwa Mungu hakufanani na kuona kwa mwanadamu. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, sisi huona pia ukifanya, sisi mashahidi, washahidi wa mashuhudi, lakini kuona kwetu sisi si kuona kwa mtume, na kuona kwa mtume si kuona kwa Mungu. Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe yote. Allahu wa rasuluhu alam, walioitumia maswahaba, Mwenyezi Mungu ajua na mtume ajua. Kuona kujua kwa Mungu si kujua kwa mtume. Hii katika lugha ya Kiarabu itwa al-mushakala, neno lile lile alafu wahid, lakini tafsiruhu mukhtalaf au mukhtalafun fihi, tafsiri tofauti. Sasa na neno kaidi vitimbi. Vitimbi viko sampuli mbili, kuna vitimbi vya kheri, kuna na kitu huja kwa jina la kaidi, kwa jina la kitimbi, lakini si maana ya vitimbi, na maana ya ujanja ama ujuzi fulani. Mwenyezi Mungu ametumia ndani ya Qur'ani kuhusu kadhia ya Nabii Yusuf pale alipomtaka ndugu yake wa baba aje kuishi Masri, sema nitumie ujanja gani mimi huyu mtoto aje kuishi na mimi huku, manake alikuwa hakumchukua baba yao Yakubu, ambia sasa Ni waamini nyinyi wa Binyamin mumchukue mkampoteze kama mlivyompoteza ndugu yenu Yusuf. Sasa baba, twate twende na yeye sisi, takikana kule aende, na wamesema kwamba hawatopima chakula mpaka tumchukue ndugu yetu twende naye. Wakenda naye chukua kule, ifika Nabii Yusuf wakati ile chenye kupimia chakula ile pishi ile kwenye mzigo wa Binyamin. Mwenyezi Mungu ndo akatuambia ndani ya Qur'ani, wakadhalika kidna li Yusuf, umefundisha ujanja, ujanja huu alitia ile kwenye mzigo wake. Sasa kaulizwa, haya, kuna pishi ya mfalme imeibwa, pishi ya mfalme imeibwa, haya kuangalia kwenye magunia. Angalia gunia la kwanza, halikuangaliwa gunia la Binyamin, angalia magunia ya ndugu wengine wale, angaliwa, kaangaliwa, kaangaliwa, kisha mwisho kaonekana kwenye gunia la Binyamin. Ah, huyu ndiye alichukua, basi atabakia huyo, hatorudi kwao. Itabidi Binyamin abakie na ndugu yake Yusuf. Kumbe Nabii Yusuf yomfanya mbinu ya kubakia Masri na yeye, kwa sababu ashakuwa mkubwa kule, ndio cheo na mfalme. Ukipata cheo wewe angalia na mtu wa nyumbani, usimwache ndugu yako. Basi akabakia na yeye Binyamin. Kadhalika kidna li Yusuf, fundisha ujanja. Kwa hiyo kuna makidi vitimbi, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Na mtu mwenye kukufanyia vitimbi dawa yake ni kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hiyo ndio dawa kubwa ya vitimbi. Hasbunallah, qul hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu alladhi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Alladhina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dawa kubwa ya vitimbi. Tusema hivyo basi, nataka kufanya nini na nini hatapatikana. Sababu Mwenyezi Mungu maana yake ndiye mwenye kukutosheleza na yeye ndiye mwenye kukuhifadhi. Hasbunallah, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kututosheleza, wa ni'mal wakil, na neema ya mwenye kuwakilishiwa mambo ni yeye, ndiye mwenye kutegemewa na ndiye wakili wa mambo yetu. Hadhan.